Hongereni kwa kutafuta alama tatu na kuzipata dhidi ya Ruvu Shooting. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Kama unavyojua kwamba kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi nia yetu ilikuwa ni kushinda na kuendelea kupata furaha. Gemu haiwezi kuwa nyepesi kama unavyojua kwamba Ruvu Shooting wako chini, wanapigania kuja nafasi za juu. Kwa hiyo ni gemu ilikuwa ngumu, wao walikuwa wanatafuta ushindi na sisi pia tulikuwa tunatafuta ushindi. Lakini kwa sababu ubora wa timu ndio umeweza kufanya matokeo yakatokea vile. Kwa hiyo sisi Simba ni bora na tumeweza kupata ushindi wa magoli 4-1.
John Bocco baada ya mechi 24 leo amefunga. Ina maana gani?
Bocco amefunga. Kwa hiyo sisi tumefurahi kama mashabiki wa Simba. Kwanza ni captain wa timu, pili alikuwa mfungaji bora msimu uliopita, alikuwa anaongoza kwa ufungaji wa magoli, lakini msimu huu kwake umekuwa sio mzuri. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba kwanza tunampongeza John Bocco kwa kupata goli lake la kwanza, na tunaamini kwamba kwa goli hili alilolipata sasa ni mwanzo wa kufungua akaunti yake mpya ya magoli. Bado tuna mechi 8 mkononi, mechi bado zipo nyingi, kwa hiyo ana uwezo wa kuendelea kucheza na kupambana na kuendelea kufunga magoli mengi zaidi. Kwa hiyo sisi tunampongeza na tumefurahi kama mashabiki, tumefurahi sana na tunashangilia pamoja na yeye kwa goli lake la kwanza msimu huu.
Unaamini John Bocco anaweza kufikia Mayele pamoja na George Mpole?
Kwa sasa hivi siwezi kusema hivyo kwa sababu huwezi, mechi bado ni ngumu kwa sababu timu nyingi zina fight kuelekea katika nafasi za kwenda juu. Timu nyingi ziko chini. Kwa hiyo mechi ni ngumu. Akipambana anaweza akakaribia hata kidogo, hata nusu anaweza akafika, lakini kusema kwamba anaweza akafika kabisa akamfikia Mayele kidogo inaweza kuwa ngumu kwa sababu bado Mayele tayari yuko mbali, ashafika mbali. Kwa hiyo bado ni ngumu. Ila Kagere anaweza kumfikia Mayele na akaweza akachukua kiatu, lakini kwa Bocco bado tunaendelea kumpa mechi zilizobaki aendelee kufunga magoli ili kujiondolea ile hofu, aweze kujenga confidence kuelekea katika msimu unaokuja.
Michezo sasa iko sawa, alama zimebaki 10 tu. Simba bado tuendelee kumweka katika mbio za ubingwa ama tuwape wale ambao tayari wanasema wao ni mabingwa?
Wana mechi ngumu kesho. Prison na wao wanajikwamua kutoka chini kwenda juu. Wanatamani kusema Ruvu Shooting ni timu mbovu, wanatamani kusema Ruvu Shooting ni timu ambayo iko chini, karibia na buruza mkiani, lakini wakikumbuka Kigoma wao waliteseka na Ruvu Shooting na goli la halali kabisa likakataliwa, basi wanabaki kusonya. Mimi kesho na watabiria Yanga wanaweza ka drop point kwenye uwanja wa Mkapa kwa sababu Prison maafande wale wanataka na wao wajikwamue kutoka chini. Hakuna timu ambayo inataka kushuka daraja. Nafasi 4 za juu ziko wazi. Kila timu inataka kugombea kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo na wao watataka kupambana ili waendelee kusogea kuja juu. Kwa hiyo haitakuwa ni mechi nyepesi, kwa hiyo wajiandae kwa chochote kesho. Kwa hiyo kesho wakipoteza tu, Simba tunafufua upya ubingwa wa msimu huu kwa mara ya 5 mfululizo.
Unasema ni goli la halali. Aggy, umesomea wapi urefa?
Tumeliona. Mimi sijasomea urefa, mimi sio mchambuzi, lakini kwa watu wanaojua mpira, kwa mtu yoyote mwenye kuona, kwa mimi ambao kwa uzoefu ambao ninao wa kuhudhuria viwanjani kuangalia mechi mbalimbali, nafikiri ile haikuwa offside, ilikuwa ni goli halali kabisa lililokataliwa. Kwa hiyo goli halali lilikataliwa, wakabebwa mbeleko, tunasema mbeleko. Sisi tunashukuru kwa sababu hata ukiangalia msimu huu, kwa msimu mzima marefari wanaoongoza kufungiwa waliochezesha mechi za Yanga, na mechi zote ni za Yanga kubebwa. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba walibebwa kule Kigoma kwa sababu goli halali lilikataliwa, lakini pia tunawaambia kesho wana kazi ngumu.
Sasa umesema kwamba wakipoteza mtafufua mbio za ubingwa sasa. Na kama Yanga akiendelea ubabe wake,
Tuseme ukweli, tuwe wawazi, tuwe watu wa mpira. Wakiendelea kushinda maanake bado sisi tutakuwa tuna nafasi ngumu za kwenda kutetea ubingwa. Hiyo ni liko wazi kabisa, hatuwezi kusema uongo. Mtu wa mpira utazungumza ukweli. Kishabiki okay, unaweza kutetea, unatetea, lakini kiukweli uhalisia kwamba kesho wakiendelea kushinda means kwamba mbio za ubingwa kwa Simba kidogo zinakuwa finyu. Lakini kesho wakipoteza mechi wajiandae kisaikolojia. Furaha zao zote, maneno yote yataisha.
waambie neno moja mashabiki wa Simba.
Nataka kuambia mashabiki wa Simba bado tuna mechi nyingi hapa kwa Mkapa. Jumatano tuna mechi nyingine I think na Kagera Sugar. Tulienda Kagera tukapoteza mechi. Kagera tunawataka kwa hali yoyote ile. Kagera tunataka kuwaonesha ukubwa wa Simba, kilichotokea Kagera sisi tunataka tulifute Jumatano hapa kwa Mkapa. Mashabiki wa Simba mimi nachotaka kuambia wasikate tamaa na timu, waje uwanjani. Tunatakiwa tujaze uwanja, tuje tu support timu yetu. Timu inatakiwa ipate vipato, klabu waingize pesa kupitia sisi mashabiki. Tusio wavivu wa kuja uwanjani.
Uwanjani tusapoti timu yetu, tusio watu wa matokeo. Tusubiri tu kwamba Simba ikifanya vizuri au Simba ikiwa katika mstari mzuri wa kutetea ubingwa ndio tunaweza kuja uwanjani. Tuje uwanjani wakati wowote, tuisapoti timu yetu wakati wowote. Mimi naomba waje kwa Mkapa, tuendelee kushangilia yule Kagera Sugar aliyetutesa kule Kagera Jumatano, tuje tumfundishe soka hapa kwa Mkapa.
Bwana AGGY, asante.
Asante.